Naam, Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Ni siku ya leo, siku nyingine tena, siku nzuri ambayo tumepata kibali mbele za Mungu kuja kujifunza maneno mazuri, maneno matakatifu kabisa ya Mungu. Na leo tutajifunza juu ya jambo moja kwamba Mungu hajibu mawazo bali anajibu matendo. Amina. Kwa majina anaitwa Brian Frenki. Karibu katika chaneli hii tuweze kujifunza zaidi na kuelewa. Na kama huja subscribe unaweza ukasubscribe hapo chini, lakini pia ukalike, comment na kushare pia. Amen, ili uweze kupata video hizi mara kwa mara. Na bila kupoteza wakati, basi twende. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Amina. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Kama ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye anatenda. Amina. Si Mungu wa mawazo tu. Amina. Si Mungu wa mawazo tu, bali anatenda. Amina. Anasema kwamba yeye anatuwazia mawazo anatuwazia sisi mawazo ya amani, kutupa tumaini siku ya mwisho. Kwa anawaza lakini atatoa. Amina. Mungu anawaza lakini anatoa. Anasema akasema iwe usiku, ikawa usiku. Kwa ikafanyika, ikatendeka. Amina. Ikawa kazi kamili, sio ya mawazo tu bali ikathibitika. Amina. Ndio maana anasema hata katika ile Mithali 16 mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana mawazo yako na njia, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Amina. Nenda kwenye matendo, mawazo yako uliyowaza au Mungu atayathibitisha. Amina. Sasa kwa nini Mungu ajibu mawazo bali anajibu matendo? Au kwa nini Mungu anajibu matendo ajibu mawazo? Amina. Ukienda taka ukisoma Danieli ile 10, ukisoma kwanza mstari wa 11 pale, anasema wakati yule malaika amemtokea akamwambia, we Danieli uliyependwa sana na Mungu, anasema nataka upate kuyafahamu mambo haya, ukasimame kiwima wima. Danieli anasema nikatetemeka sana. Ule mstari wa 12 malaika Gabriel anamwambia usiogope Danieli, kwa maana tangu ulipotia nia moyoni mwako, amina, ulipotia nia moyoni mwako maneno yako yalisikiwa. Amina. Anasema lakini mimi nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Mungu amekuja kwa sababu ya neno la Danieli. Alipojinyenyekesha, alipoamua, alipowaza ndani ya moyo wake haikutosha, bali alipoamua kufanya akajinyenyekesha na kufanya. Hicho ndicho kilichomvuta malaika kuja kushuka. Amina. Kwa hiyo muda mwingine wapendwa katika Bwana, tunaweza tukawa na mawazo mazuri kwamba leo nitaenda kuabudu, leo nitaenda kutoa, lakini usipoenda kutoa ni kazi bure. Amina. Utasikia tu kusema tu nilikuwa nimewaza afu hivi nikafanya hivi. Amina. Utakuwa una mipango mingi, lakini kwa hayo mawazo yako hayatathibitika. Kwa sababu gani? Hukumkabidhi Bwana njia zako. Hukumkabidhi Bwana njia zako. Amina. Tutakwenda kusoma visa viwili. Amina. Hivi visa viwili vinasema, hivi visa viwili ni kisa kimoja cha kinamhusu Abraham na kingine kinamhusu Rutu. Amina. Anasema kwanza katika ile Yakobo 5 mstari wa 15 ule, wa 15 16 ule. Amina. Anasema mtu akipungukiwa na mtu, anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa. Amina. Lakini pale mstari wa 16 anasema kwamba, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kutamponya yule mgonjwa hata akiwa kitandani, hata kama akiwa amefanya dhambi. Amina. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Amina. Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii. Amina. Mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 haikunyesha. Akaomba tena mvua inyeshe, ikanyesha. Kwa hiyo inahitaji sana wakati wa kumwomba Mungu au wakati wa kwenda katika Mungu inahitaji mawazo. Mawazo yanakutuma uende kuthibitisha. Amina. Uende kuthibitisha, uende kuthibitisha, uende njia zako au matendo yako atakufanya ile imani yako ithibitike. Amina. Ndio maana anasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa kama imani bila matendo imekufa, kwa hiyo inatupasa tuwe na imani katika kumwendea Mungu ili matendo yetu yale, tuwe na matendo katika kumwendea Mungu ili ile imani yetu ithibitike. Ukiwa umeamini kitu kama mtu aliyeamini, ukienda katika njia tofauti, ukienda nje ya matumaini, ile imani inapotea na inaondoka. Hata ukisoma katika ile Yakobo 5 mstari kuanzia wa 15 mpaka wa 18 ule, Biblia inasema kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi awaite wazee, nao watamwekea mkono na kumpaka mafuta. Amina. Anasema tena waombe kwa imani. Amina. Waombe kwa imani. Anasema waombe kwa imani, yule mtu ataponywa hata kama alikuwa amefanya dhambi ataponywa. Anasema basi ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi mpate kupata rehema. Maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii. Mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 na haikunyesha. Akaomba tena mvua inyeshe, ikanyesha. Amina. Kwa hiyo kumbe Si mawazo Mungu ambayo anayajibu, bali anajibu matendo. Amina. Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako ikiwa na matendo, utakapoenda kufanya tendo la imani. Tunatazama Elia anapiga magoti mpaka anasujudu chini wakati anaomba mvua inyeshe mlima Karmeli pale, miguu na magoti miguu na uso vikaungana. Amina. Alinamisha uso na miguu vikaungana na magoti vikaungana. Lakini mpendwa katika Bwana, kwa hiyo matendo ya kiimani yanahitajika ili Mungu tuweze kusikia, ili Mungu aweze kujua jinsi gani ambavyo tunamwendea. Ndio maana muda mwingine tunafunga, muda mwingine tunatoa vitu vya thamani ili kuonesha tuna imani yenye matendo. Amina. Basi mpendwa katika Bwana, tutakwenda kusoma visa viwili. Kisa cha kwanza ni kisa kinamhusu Ibrahim na kisa cha pili kinamhusu Rutu. Na tutakwenda kusoma hivi visa, utaenda kuniambia mwenyewe mwisho, utatoa comment yako, utatoa pale pendekezo lako kwamba ni nani ambaye alikuwa ana ufahamu na nani alikuwa ana matendo. Amina. Nani alikuwa na matendo na mwingine alitumia mawazo. Unajua mpendwa katika Bwana, mawazo yanapokuja hayatajibiwa mpaka ufanye matendo. Amina. Mpaka ufanye matendo. Amina. Basi kisa cha kwanza tutasoma katika Mwanzo 18 ule mstari wa 20 mpaka 32, na kisa cha pili tutasoma katika ile Mwanzo 19 mstari wa 17 tutashuka mpaka ule wa 22. Amina. Basi tutaanza na ile ya Mwanzo 18. Anasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi yao imeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali amesimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utauharibu wala hutauacha mji kwa ajili yao 50 wenye haki ya hawa 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Amina. Anasema Bwana akasema, nikiona kama Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Amina. Mungu anasema akiona wenye haki 50 atapaacha mahali pote kwa ajili ya hao tu. Basi Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano kati ya wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo wako 45. Akazidi kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, asiwe na hasira, asiwe na hasira, nami nitasema. Huenda wakaonekana humo 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira na mimi, nitasema tena, nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana humo 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahala pake. Amen. Tunaona hapa kuna mtu ana Ibrahimu anakutana na hawa watu watatu, lakini wakati Mungu anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya uovu ulio kisiri, Mungu akasema nitakwenda kuangalia. Ibrahimu akaona jinsi ya Sodoma na Gomora ambavyo zinaonekana, na akajua pale kuna binamu yake na yupo, kuna binamu yake, kuna ndugu yake yupo pale, amina, kuna mpwa wake yupo Lutu pale. Akasema atafanyeje? Ikabidi Ibrahimu amuombe Mungu, aongee na Mungu mawazo yake. Sasa Ibrahimu anasema kama waovu na wema watahukumiwaje pamoja? Akasema kama hapo 40, akasema sitahukumu. Kama hapo 50 sitahukumu. Kama hapo 30 sitahukumu. Kama hapo 20 sitahukumu. Hata 10 sitahukumu. Ibrahim basi akawa amemwacha Mungu, ameondoka. Kwa hiyo tazama hichi kitu ambacho kilichopo. Mungu anasema hata paharibu kwa ajili ya watu wachache. Mungu hataharibu sehemu kubwa kwa ajili ya watu wachache. Kwa ajili ya mtu mchache mwenye haki, Mungu hataharibu. Ndio maana tunasema maombi yenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, yanamponya hata mgonjwa akiwa amefanya dhambi. Kuna watu pale Sodoma walikuwa na dhambi. Kwa hiyo Mungu alikuwa yuko tayari kuisamehe Sodoma kwa ajili ya maombi ya Ibrahimu. Lakini Ibrahimu hakuomba, ila alikuwa na mawazo ya kuomba. Tumtazame Rutu. Mwanzo hiyo 18, Mwanzo 19, amina, mstari wa 17. Anasema mstari wa 18 anasema Rutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, na ni mdogo, niponye sasa huko, si mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama nimekukubalia Kwa neno, hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Amina. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule ukaitwa Soari, ukaitwa Soari. Umeona mpendwa katika Bwana, huyu Rutu sasa yeye alivyokuwa anakimbia akaona kufika mlimani kule ni mbali, lakini kuna mji upo karibu pale pale, karibu na Sodoma. Akasema malaika akasema, naomba nikimbilie katika ule mji ili niweze kuponya nafsi yangu. Huu mji ni mdogo, lakini kwangu mimi si mdogo, utanitosha. Akasema naomba niingie humo katika huo mji. Akasema huu mji, kwa kuwa umeuchagua huu mji, yule malaika akasema huu mji nitauponya kwa sababu ya neno lako. Aliomba kwamba aingie katika huo mji ili anusurike. Kwa hiyo ule mji wote ukaponywa. Tukishuka huku chini, ukiwa unasoma huku chini, ukishuka huku chini, anasema ule mji ukaponywa. Ulikuwa ni sehemu ya Sodoma, lakini uliokoka kwa sababu ya Rutu. Amin. Kwa sababu ya maombi ya Rutu, kuomba kuingia ndani ya ule mji. Kwa hiyo tunatazama sasa utofauti wa Ibrahim, utofauti wa Rutu. Ibrahim alikuwa na mawazo mazuri kabisa, lakini hakuwa na matendo ya kuweza kuokoa ule mji, kuokoa Sodoma au kuokoa Sodoma. Amin. Lakini Rutu tunaona hapa aliwafuata mpaka wakwe zake, anaenda kuambia wakwe zake, njooni, njooni mje huku mponywe, njooni kuna neema ya Mungu imefika. Wale wakwe zake akamwona kama yeye ni kichekesho, kama anafanya utani, kama anafanya mzaha. Amin. Wakaona kama anafanya utani. Lakini Rutu anapofika anamwambia yule malaika kwamba mimi nataka nikimbilie katika ule mji. Alipofika katika ule mji wa Soari, ambao kaja kuitwa baadaye Soari, anasema huo mji, alipofika katika ule mji, ule mji uliponywa kwa sababu ya Rutu. Nao ulikuwa ni sehemu ya kuangamizwa, lakini kwa sababu ya maombi ya Rutu ule mji ukapona. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni hajibu mawazo yako, bali Mungu anajibu matendo. Amina. Anajibu matendo. Ndio maana imani bila matendo imekufa. Amina. Kwa hiyo kwa hii Ibrahimu anasema alivyotoka, alivyoangalia mji wa Sodoma na Gomora, alibaki anashangaa. Amina. Lakini kitu ambacho cha ajabu ni hiki kwamba Ibrahim katika lile anakuza imani. Amina. Vitu hivi pia vinakukuza imani kwamba hutazubaa tena wakati mwingine ya kupasa umwombe Mungu kwa jambo lolote ambalo linakuja. Amina. Ndio maana anasema katika Wafilipi 4 ile mstari wa 6 kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Bwana. Kwa hitaji lako ambalo unalo, Mungu analijua kabisa kwamba umewaza hichi kitu, lakini utalitoa, utamwambia. Amina. Utamwambia, unajua kabisa kuna jehanamu. Je, utamwambia Mungu nisamee dhambi ili nisiingie jehanamu? Hapo ndipo panabakia mtihani. Una mawazo ya kwenda mbinguni lakini huna matendo ya kwenda mbinguni. Una mawazo ya kwenda mbinguni lakini huna matendo ya kwenda mbinguni. Una mawazo ya kwenda mbinguni ila wewe ni mwasherati. Una mawazo ya kwenda mbinguni ila wewe ni msengenyaji. Una mawazo ya kwenda mbinguni ila wewe ni muongo. Una mawazo ya kwenda mbinguni ila wewe ni nani? Hautaenda mbinguni kwa sababu huna matendo ya mbinguni. Hufai kwenda mbinguni kwa sababu huna matendo. Ila mawazo unajua kabisa kwamba mimi natamani kwenda mbinguni, lakini je, una matendo ya kwenda mbinguni? Hicho ndio kitu cha kufanya ukitafakari, mpendwa katika Bwana. Kwa hiyo Mungu hatajibu mawazo yako, bali atajibu matendo yako. Utakapoamka, yale mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mithali 16 mstari wa 3 anasema. Amina. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako, na yupo hapa mtu kati yetu ambaye yeye anasema hakika nimekaa katika hali nyingi kwamba kuwaza Mungu nitaomba, Mungu nitasoma Biblia, Mungu nitafanya hivi, lakini bado sifanyi. Na nahitaji neema ya Mungu iingie ndani ya maisha yangu. Mungu aniokoe katika dimbwi hili, aniokoe katika hali hii ngumu, bali niende katika utukufu na neema yake. Amina. Utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante Mungu wa mbinguni Bwana. Hakika nimejifunza kwamba Bwana wewe hujibu mawazo bali matendo. Nimewaza mambo mengi katika maisha yangu kwamba nikitamani kufanya hivi, nikitamani kufanya hivi, lakini sifanyi matendo, sichukue hatua. E Mungu, nakuhitaji, unijalie Yesu Kristo. Bwana, nichukue hatua katika maisha yangu. Nichukue hatua ya kuokoka Mungu. Nichukue hatua ya kukujua Bwana. Nichukue hatua ya kuishi katika uwepo wako. Nichukue hatua ya kuishi katika neema yako Bwana. E Mungu, nakuhitaji, unifunike kwa damu yako. Naamini Yesu Kristo kwamba ulikuja ukafuka siku ya tatu, na katika wewe Mungu mimi nina ushindi na uzima wa milele. Ninaweza kwenda katika matendo ya imani na katika matendo mema Bwana. Kama Kristo ulivyokuwa njia ndani ya maisha yangu, ulivyokuwa mwanga ndani ya maisha yangu, nakuhitaji Mungu nichukue siku ya leo Bwana. Nisiwe tena mtu wa mawazo, bali niwe mtu wa matendo. Nisiwe mtu tena wa fikra, bali niwe mtu wa kuchukua hatua. Nisiwe mtu wa mawazo tu, bali niwe mtu wa kuchukua hatua na kukabidhi njia zangu, jemedari wa ajabu. Nakuhitaji Mungu unifunike kwa damu ya Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na kukulinda. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.